Naam, mtazamaji wa Trend TV, bila shaka utakuwa umeshakutana na habari kumhusu BALTAZAR Engonga. Huyu jamaa yeye ni mtu ambaye alikuwa anafanya kazi, yani alikuwa anafanya kazi katika sekta ya umma huko Guinea Equatorial. Jina lake halisi ni BALTAZAR Ebang Engonga. Huyu yeye ni mkurugenzi mkuu wa shirika la upelelezi wa fedha la huko Guinea Equatorial ambalo linafahamika kwa jina la ANIF. So leo niko hapa kwa ajili ya kukupa habari ili uweze kufahamu kwamba nini ambacho kilipelekea hizi video zikavuja. Maana watu wengi sana wanatamani sana kufahamu kwamba imekuwaje kuwaje mpaka zikavuja. Hii bwana ni inaitwa security breach kwa watu wa Kiingereza, watu wanaoelewa Kiingereza wanaelewa kwamba sometime unakuta kwamba mtu akifanya kosa au video zikifika katika mamlaka fulani, basi lazima zinaweza zikavuja kwa namna moja au nyingine kutokana na kwamba ni issue fulani hivi very sensitive. Sasa kosa ambalo amelifanya huyu la kufanya mapenzi na wanawake za watu, japokuwa wengine ni wabunge na nini, ni wanawake wa wabunge, viongozi kama vile mawaziri, watoto wa watu wakubwa katika nchi yao huko Guinea Equatorial. Kufanya mapenzi na wanawake sio kosa, hata kama wakiwa wengi kiasi gani, lakini kuvujisha video ni kosa. Lakini pia vile vile kuambukiza mtu magonjwa kwa makusudi ni kosa pia kisheria. Sasa hili sakata lilipoanzia ni kwamba huyu, kwa mujibu wa chanzo tulichokipata, kwa mujibu wa chanzo ambacho tumezungumza nacho kimetupa habari kamili kuhusiana na sababu ya BALTAZAR video hizi kusambaa au zimeonekana vipi, ilikuwaje kuwaje mpaka hizi video zikafika mtandaoni. Umeona huyu yeye bwana alikuwa anafanya mapenzi na wanawake tofauti tofauti. Umeona yeye kutokana na cheo ambacho yuko nacho alikuwa na huo wadhifa. Kwa hiyo wanawake wengi sana walikuwa anafanya nao mapenzi, hususan alikuwa anafanya nao mapenzi katika maeneo yake ya kazi. Umeona wengine ndo kama hivyo, wake wa viongozi wakubwa tu katika nchi yao. Sasa hizi video zimesambaa kutokana na kwamba huyu alikuwa anapelelezwa kwamba anatumia vibaya pesa za umma kutokana na kazi ambayo alikuwa nayo, aliwekwa katika sekta nyeti ya fedha. Kwa hivyo basi kulikuwa kumeanza kuonekana kwamba matumizi ya fedha katika sekta yake ambayo yeye anaiongoza kama mkurugenzi mkuu wa shirika la upelelezi wa fedha la taifa la huko Guinea Equatorial, walivyoanza kuona kwamba matumizi ya pesa hayaendi sawa, hapo ndipo akaanza kumpeleleza na kuanza kutuma wale maauditor kwa ajili ya kuangalia jinsi ambavyo anavyofanya kazi, yani ufanyaji wake wa kazi uko vipi. Sasa kama unavyoelewa, watu wakija kuaudit au kukiwa na mpelelezi anataka kukagua mahesabu ya taasisi ambayo wewe unafanyia kazi, hususan wewe mwenyewe pia wanataka kuangalia kwamba unafanyaje shughuli zako, basi moja kwa moja lazima wakukague kuanzia bank statement zako, waangalie bank statement, waangalie receipt, waangalie vitu vingi kama vile kwenye kompyuta pia mule waangalie transaction mpaka kwenye simu. Sasa katika ukaguzi huo ndipo wakakuta hizo video. Umeona bwana, kwenye kompyuta yake. Kwa sababu kwenye kompyuta bwana watu wana search kila faili, ni faili baada ya faili wanatazama. Sasa humo kwenye mafaili ya kompyuta yake ya ofisini ndipo akakuta hizo video kwamba kumbe jamaa ukiachana na kazi anayofanya, matumizi mabaya ya pesa yaliyopelekea yeye kuanza kukaguliwa na kufuatiliwa kwa karibu. Sasa yale matumizi mabaya na kukaguliwa huko ndo kumepelekea yeye kompyuta yake kusachiwa, kupekuliwa ndani nje, nje ndani, ndo mwisho wa siku akakuta hizo video. Umeona? Kwa hiyo before kumbe ndo akagundua kwamba kumbe huyu jamaa yeye huaga anafanya vitendo kama hivi vya uchafu akiwa ofisini, maeneo ya kazi kabisa, na ana rekodi, na akisha rekodi anatunza kwenye kompyuta. Kwa hiyo kitendo cha BALTAZAR kutunza video hizo chafu katika kompyuta yake ya ofisini ndicho kilichopelekea yeye kukutwa na haya yote mazito. Lakini iwapo kama angekuwa anatunza alafu hana mambo matumizi mabaya ya fedha za umma, basi asingekuja kukaguliwa na hiyo inspection isingepelekea video zake kugundulika. Kwa hiyo ni yeye mwenyewe matumizi mabaya ya fedha za umma, yani ufanyakazi mbovu, kutokuwa na uweledi, ndicho kitu ambacho kimeponza mpaka siri zake kama hizi zimekuja kuwekwa bayana. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo sasa sababu tumeigundua kwamba kwa mujibu wa chanzo chetu hapa ametuambia kwamba kosa lake sio kufanya nao mapenzi hao wanawake, kosa lake ni ufisadi wa pesa za umma. Katika ukaguzi wa simu yake na kompyuta ndipo wakaja wakagundua hizo, wakakuta hizo video kwa sababu zinawahusu wake wa watu mashuhuri serikalini, ndio wanataka sasa, wanatafuta kosa la kumwadhibu nalo. Kwa hivyo basi wameona kwamba alikuwa hatumii kondom kwanza.
Ambapo pia wameamua wampime ili waone kama ana magonjwa yoyote yale ya zinaa, ili waweze kwanza kumshtaki kwa kosa la kuambukiza wanawake wa watu magonjwa kwa makusudi. Na pili, kosa hilo la matumizi mabaya ya fedha, yani ufisadi katika fedha za umma, ndo kosa ambalo limefanya yeye ashikiliwe na sasa hivi yuko kituoni. Kwa ni kwamba huyu jamaa sasa hivi ameshikiliwa na jeshi la polisi kwa makosa sio ya kufanya mapenzi, bali ni kwa makosa ya utumiaji mbaya, yani wa fedha za umma, yani ufisadi. Umeona? Lakini wakati huo anashtakiwa na kosa hilo la ufisadi ambalo ndo lililopelekea mpaka kukaguliwa na kukutwa na hizo video. Sasa kutokana na kwamba katika zile video ni watu mashuhuri, wake za watu mashuhuri serikalini kwao huko Guinea Equatorial kuonekana, ndio wanataka pia wapime sasa, wampime kama je ana maradhi, yeah, ana maradhi ya ngono au ana magonjwa gani, ili waweze pia kumshtaki kwa kosa lingine la hilo, kosa lingine la kuambukiza watu maradhi kwa makusudi, ambapo kama walikuwa ufahamu basi ndo hivyo kwamba ukimwambukiza mtu maradhi kwa makusudi ni kosa kisheria. Kwa hiyo hizo ndo kesi mbili ambazo wanataka kwanza waanze nazo. Lakini nahisi pia hata kusambaa kwa hizi video sidhani kama ni yeye ndo aliyesambaza, umeona, kwa sababu hawezi akasambaza yeye mwenyewe, inakuwa it makes sense, bali zimesambaa huko huko kwa hao watumishi wa umma ambao walikuwa wanamfanyia hizo inspection, ndio waliosambaza hizo video mitandaoni. Umeona? Kwa hiyo hilo kosa la kusambaza video mitandaoni hawawezi wakamshika nalo. Issue ya kurekodi hizo video ni makubaliano yake yeye na hawa wadada wa kulazimishwa, na walikuwa wanaonekana kabisa wanaangalia kamera. Lakini pia issue ya kufanya mapenzi na wanawake tofauti tofauti pia sio kosa kisheria. Kwa hiyo makosa ambayo yanamwandama BALTAZAR ni mawili tu. Kwanza kabisa ufisadi, pili ni hiyo issue ambayo wanataka kuangalia kama amewaambukiza hawa magonjwa maradhi kwa makusudi. Hilo pia ni kosa, wanataka pia wamshike nalo. Umeona, kwa sababu katika video humo inasemekana kwamba alikuwa hatumii kinga ya aina yeyote. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unalizungumziaje swala hili? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unazidi kuwa karibu na channel yetu, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba unavyozidi kuwa karibu nasi unakuwa hupitwi na update zote ambazo tunazokuletea hapa Trend TV. Kwa hiyo hakikisha unaweka maoni yako, kwa sababu kila comment pia huaga tunasoma, lakini cha msingi zaidi ni wewe kusubscribe. Cha msingi zaidi ni wewe kusubscribe, kwa sababu ukisubscribe bwana unapata update on time. Kwa hiyo make sure una subscribe. Kwa hiyo hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.